Ha? Ngoma za Alikiba tushatongozea. Ngoma za Alikiba tushatongozea. Sawa, kama enzi hizo alikuwa MB Dogg, tushatongozea sana.
Umeelewa? Hilo lipo wazi, umeelewa? Na watu wanalitambua, umeelewa?
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Yaani Diamondplatnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Unajua wewe mnafiki.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Alikiba anaimba, sema ndo hivyo tu, ana kampani nini, nyota imemkataa, lakini Alikiba anaimba. Sasa mimi ninavyokuambia kwanza, Kiba anaimba, Kiba anaimba.
Sijawahi kumuona Kiba pale mzee anacheza uchi kwenye jukwaa hata siku moja. Sijawahi kumuona Kiba pale mzee anacheza uchi kwenye jukwaa hata siku moja. Unacheza uchi kwenye jukwaa, unataka mtoto ajifunze nini? Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Ohe hae, najua ulinipenda. Ah, bwana ngoja kwanza, maana kitu kinaniingia hapa. Jamaa najua baba. Na ndio maana naambiwa Kiba yule ana maadini yule mzee kapiga chuo yule. Madrasa sio kama tuseme yani ile chuo mzee huko, madrasa tunazungumzia. Yule kapiga madrasa, yule mwenyewe mtamu kwenye Qur'an anapiga mzee, yani ana sauti. Ndio maana ukuta sauti yake ya dhahabu, sauti ya kupiga mzumari ya kuimba kaswida ile. Umeona? Kwa hiyo yule jamaa hawezi akapanda jukwani akaonyesha tumbo yule. Yule mzee kafunzwa, na ndio maana hata nyimbo zake zina maadini. Hawezi akapanda pale avue nguo aonyeshe fua, umuonyeshe kifua nani sasa? Kifua kinaonyeshwa ndani kwa mkeo. Umeona?
Sio jukwani.
Sio jukwani unamuonyesha nani, unaenda kupigana pale.
Msanii unaonyesha kifua jukwani.
Kifua na mzee Mayweather Pacquiao akafanyaje? Na huyu Mwakinyo afanye nini? Kama unataka msanii ukaonyeshe kifua. Ila sisi tunaojielewa, tunasikiliza ngoma za Kiba. Umeona jeshi moja. Umeona jeshi la mtu mmoko. Pigwa ngoma moja, Harmonize, si Harmorapa, si Lavalava, si nani wewe Rayvanny. Ah, shirikaneni muijibu hiyo nyimbo. Mondi simkubali kabisa, ila mzee sisi tunamuelewa. Yo! Mzee mzima mwenyewe.
Ye baba.
Ye baba.
Mzee wa Cinderella.
Ana pressure, ana papara.
Mzee wa Kariakoo.
Ana uhakika na kazi zake. Anapiga ngoma, anatulia, anapiga, anaangalia mambo yake. Sio poa mwanangu, yani mzee Kiba saluti, yani anajua mziki.
Alikiba sasa hivi inasemekana kwamba anaishi maisha magumu sana kwa sababu nafasi ya muziki imechukuliwa na wasanii wachanga underground.
Sio kweli, yule kashafanikisha mipango yake na aishi maisha magumu.
Alikiba.
Hilo mimi nalikataa. Kiba aishi maisha yao, anawazungumzia watoto wadogo tu, anarukaruka tu. Watoto wadogo wenyewe ndio wanachukua misaada mzee huko kwa kina Kiba, na kamkubwa tutoe, kamkubwa tutoe. Leo hii tena mzee Kiba mzee mzima heshima. Kwanza baba hiki angekuwa anaishi maisha magumu asingemiliki timu ule. Japokuwa ndio kindondo kapu, lakini wafikiri shilingi ngapi anatumia hapa. Si wenyewe hapa tuna chama letu mzapoteza karibia 500,000 400,000 hapa. Sasa wewe unafanya masiara ndondo kapu huko. Shilingi ngapi anapoteza huyo? Haya, nani huyo msanii mdogo ambao anasema yeye ndo kamiliki hiyo timu ndogo ndogo kwamba anaweza kumfikia kama vile yule mtu mzima bwana mwenye maisha yake hawezi kabisa, na hajafulia, yupo freshi, anapiga mziki wake, anapiga soka kule.
Unampa nafasi ya ngapi Alikiba kwenye game? Namba 1, namba 2 ama namba 3?
Mimi Kiba nampa moja moja kwa moja, nikimpa namba 2 nitakuwa sijamtendea haki.
Irudie hiyo mwanangu, watazamaji wako pale. Alikiba unampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Bwana Kiba mimi nampa nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki Tanzania.
Alikiba.
Mimi kama mimi nampa nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki ya Tanzania.
Unajua kuna msanii na kuna mwanamuziki. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Halafu watu wanajaribu kucompare vitu viwili kati ya vifanani, kati ya ndala na viatu.
Nani ndala nani viatu?
Alikiba ni kiatu, Mondi ni ndala. Sababu gani nakwambia hivyo? Alikiba yule pale amezaliwa na kipaji chake. Sawa? Mondi amekuja kujifunza. Umenielewa? Yule pale ni msanii amekuja. Yani amekuja yani kwamba nani amekuja game watu washaitengeneza.
Mondi.
Umenielewa? Ni mjanja. Hata mwenyewe alishasema kuna kipindi, mimi sijui kuimba ila ni mjanja. Kwa hiyo Mondi ni mfanyabiashara mwenyewe, ndio maana akajiita Platinum.
Yule pale ni mfanyabiashara. Alafu ni watu hawa hawafanani hata kwenye kuimba kwa tofauti. Sawa? Wewe toka unamfahamu Alikiba au toka Alikiba unasikia toka anaanza kuimba enzi hizo za kina Cinderella. Ushakusikia bwana kaimba kwaito yoyote tofauti na ya Tanzania?
Mbona unajua ni ya kwangu, ya kwako
Tuachie watoe maoni hapo.
Ndio tuachie watoe maoni. Sawa. Lakini Mondi anakwenda kutokana na soko jinsi inavyokwenda. Big up namkubali, lakini sio kwamba namkubali kama ndio timu yangu, hapana. Kwa sababu binadamu au mwanaume yote atakuwa fight kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, au sio? Big up, kongole nyingi kwake Mondi jinsi anavyopambana, au sio? Lakini tukija katika kimziki uhalisia, nataka nitulie sikio langu nilitege, alafu nisiwe na mashaka hata kama niko na mama, niko na watoto wangu, niko na mke wangu. Sitoshika remote kwamba nitasikiza kuanzia ngoma ya kwanza toka enzi anaanza mpaka hadi hapo anapoamua kuacha mziki. Sawa? Na akiamua kuimbia mapenzi anaimbia mapenzi kweli.
Alikiba.
Na watu tumetongozea. Kwani tufiche?
Umetongozea ngoma ya Alikiba?
Ngoma nyingi. Nenda unamwimbia mtoto, mtoto anakuelewa.
Ngoma ya Alikiba imekupa mke.
Yaani ngoma za Alikiba tushatongozea. Sawa, kama enzi hizo alikuwa Mbidogi, tushatongozea sana. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo vitu hivyo vitu vya kawaida. Hata message tuko naandika barua za barua enzi hizo, huyo bado hajazaliwa, yupo huko. Yaani kwenye karanga yupo, kwenye miogo hayupo. Na kwa babake hayupo, sijui alikopo wapi hapa katikati. Umeona? Sisi tuko naandika barua hizo nani hizo ngoma. Kwa hiyo ukizungumzia mziki mzuri, ukitaka mziki mzuri usikilize, njoo kwa Alikiba. Ukitaka mziki wa kisasa ambao kwa sababu kama mziki wa Kenya enzi hizo zamani ulikuwepo, kwamba kulikuwepo yani kinachoimba kieleweki, lakini watu wako wanapenda zile instrumental, sawa, zile beat ambazo jinsi zinavyokita. Kwa hiyo watu wanapenda mambo ya klabu. Kwa kija club, mambo ya klabu, basi utataja watu wawili ambao wanakopi na nani na kupesti. Utamtaja Harmonize, utamtaja na kakake, kwa sababu ile pale chupa ndio ile ile. Ya chupa tu ametubadilishia, lakini kinywaji ni kile kile. Kwa sababu mimi hata mwenyewe Harmonize siwezi kumkubali, hata ngoma yake mle hata moja hamna. Hata sio Mondi. Yeye ninavyokuambia.
Una hata ngoma moja ya Mondi?
Mondi nani na mke wangu nikiwa nyumbani naangalia, nikikuta naangalia mimi nimeshika mili moto ya narusha. Umenielewa? Kwa sababu kwanza nyimbo ambazo hazina maadili. Haya sasa nikuulize. Wewe anakuambia anataka kutoa, alafu baadaye anakatisha eti nataka kutoka. Au sio? Unataka kukutoa sijui nini. Yaani pale matusi. Sema jifana tufunika funika tu ile funika kombe mwanalamu apite, watu naelewa kwamba eti anaamua kutoka. So hamna anaamua kutoka. Yule aliomba nyegeze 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 kitu gani bwana? Tuache nani? Tuache unazi.
Kwa hiyo huna
wanaharibu muziki wa bongo na wanaweka matusi mengi. Na ndio maana hata kizazi cha saizi kinaharibika. Ndio maana na umri mimi nasikiza kina Nacha, kina Bando, kina Stamina, wakina Loma, ambao watu mimi najua kwamba wananifunua katika kichwa changu. Ngoma za Alikiba tushatongozea. Ngoma za Alikiba tushatongozea. Sawa, kama enzi hizo alikuwa Mbidogi, tushatongozea sana.
Umeelewa? Hilo lipo wazi. Umeelewa? Na watu wanalitambua. Umeelewa?
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Unajua wewe mnafiki.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.